الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هل تدري يا ابن أم عبد كيف حكم الله في من بغى من هذه الأمة؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: لا يجهز جريحها، ولا يقتل أسيرها، ولا يطلب هاربها، ولا يقسم فيئها. رواه البزار والحاكم وصححه، فوهم لأن في إسناده كوثر بن حكيم وهو متروك. وصححه عن علي من طرق نحوه موقوفا، أخرجه ابن أبي شيبة والحاكم، والحديث ضعيف جدا، والحديث ضعيف جدا. Hadithi ya 1039 kwenye kitabu Aljinayat, babu qatli au qitali ahli albaghi. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal tadri ya ibna ummi abdin, hivi unajua ewe mtoto wa Ummi Abd, yani Abdullah ibn Mas'ud. Ummu Abdi ni jina, ni kuni ya mama yake. Ummu Abdi bintu Abdi bin Sawa bin Quraim al-Hudhaliya. Hivi unafahamu ewe mtoto wa Ummu Abdi, kaifa hukmu Allahi fi man bagha min hadhihi al-umma, ni ipi au kuhusu hukumu ya Allah, kuhusu ni ipi hukumu ya Allah kwa yule atakayefanya baghi, atakayefanya uasi, akatoka nje ya taa ya mtawala, akataka kufanya mapinduzi. Unaijua hukumu ya Allah kwa yule aliyefanya baghi katika umma huu? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujhazu jarihuha, hauliwi kwa haraka aliyejeruhiwa. La yujhazu jarihuha, kwa sababu ajhaza yujhizu, ajhaza ala aljarihi ay asraa fi qatlihi wa atammah, hauliwi kwa haraka aliyejeruhiwa. La yujhazu jarihuha ay la yuqtalu sari'an au la yusra'u fi qatli almajruh, aljarih bimaana almajruh, hauliwi tena kwa haraka kwa yule ambaye amejeruhiwa. Kama ikiwa mtu amepigwa akajeruhiwa vibaya, basi hamaliziwi, waachiwa hivyo hivyo. Wala yuqtalu asiruha, wala hawauawi mateka wake. Wala yutlabu haribuha, wala hafuatwi aliyekimbia. Wala yuqsamu fai'uha, wala haigawanywi ngawira yake, wala haitogawanywa vile vile ngawira yake. Fai'uha, alfai'u ma ukhidha min mali lkufari bihaqi lkufri bila qitalin kajizyatin wa kharaj, ni kile ambacho kimechukuliwa kutoka katika mali za makafiri kwa haki ya ukafiri wao bila ya kuwepo vita, kama vile masala ya jizya na kharaj wa ushri mali tijara harbi na mengineyo. Wama tarakuhu faz'an min almuslimin, na kile walichokiacha kwa kuogopa Waislamu wakakimbia wakaacha mali zao, inaitwa fai, mali iliyoachwa na makufar, Waislamu wakaichukua bila ya vita, wameiwacha kwa sababu ya kuogopa Waislamu wakakimbia, mali ile inaitwa fai. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ya man bagha.
Ahlul baghi hukumu yao ni hiyo, kama ilivyoelezwa katika hadithi rawahu al-Bazzar wal-Hakim wa sahaha, ameipokea al-Bazzar na Hakim na ameisahihisha al-Imam Hakim. Fawahim Al-Hafidh bin Hajar asema, lakini Hakim amekosea, lianna fi isnadihi Kauthar ibn Hakim, kwa sababu katika isnadi yake yuko Kauthar ibn Hakim wa huwa matrukun, naye ni matruk, na amesahihisha kutoka kwa Ali min turuq nahwahu mawqufa akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Hakim. Kwa sababu hadithi hii ni dhaifu jiddan, hatutaitolea maelezo, tutaendelea na hadithi inayofuatia. وعن عرفجة بن شريح رضي الله عنه قال، وعن عرفجة بن شريح رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أتاكم وأمركم جميع يريد أن يفرق جماعتكم فاقتلوه. أخرجه مسلم. أخرجه مسلم. Imepokewa kutoka kwa Arfaja bin Shuraih radhiyallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayekujilieni, man atakum, atakayekujilieni nyinyi, wa amrukum jami'un, na hali ya kuwa jambo lenu ni pamoja, mmeshikana mko kitu kimoja, yuridu an yufarriqa jama'atakum, anataka kufarikisha jamaa yenu, faqtuluhu, basi muweni. Kadhalika imekuja man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashukka asakum au yufarriqa jama'atakum faqtuluhu. Hadithi hii imeipokea Muslim, hadithi nambari 1852. Kwa hiyo haifai, hadithi zote zinaonyesha kwamba haifai watu kufarikisha jamaat almuslimin kwa kumuasi mtawala aliyekuwepo na mamlaka ambaye ni waliyu amri almuslimin, ukishamuasi alafu ukataka kumpindua ukaanzisha jamaa yako, jambo hilo halifai shar'an, na inahesabika kwamba ni katika mambo mabaya yanayostahiki mtu kuuawa, ila kwa istithna. Mtume swalla sallam anasema ma lam tarau kufran bawaha, watu watulie muda wa kuwa hawajaona kufuru ya wazi wazi, lakini pia vile vile kwa masharti kwamba nazu taa au nazu yadi taa, kuondosha mkono wa utiifu kwa wakati huo hakutopatikana illa maslaha katika umma. Lakini ikiwa maslaha ni marjuha, maslaha yamezidiwa na mafasid, yani maslahi ya kumpindua mtawala yamezidiwa na ufisadi, kwa maana kwamba damu itamwagika na watu watapigana, basi jambo hilo liwachwe hata kama watu wakiwa na kufuru. Kadhalika itakapokuwa maslahi yenyewe na ihtimali, inawezekana kwamba watu akapinduliwa mtawala na ikawa kwa shwari, au vile vile kunawezekana ikapatikana umwagaji wa damu. Ikiwa kuna ihtimali kadhalika, jambo hilo halifai. Kwa sheria ya Kiislamu inakataza watu kufanya mapinduzi dhidi ya watawala wao wanaowatawala katika sehemu hiyo, na hali ya kuwa kuna ufisadi au kadhalika maslahi yenyewe bado hayajahakikishwa kwamba yatakuwepo 100 kwa 100. Kwa hiyo watu watakikana wazuie mikono yao, watakifanya subra, kwa sababu uovu wa watawala na dhulma wanazozifanya zinatokana na nini? Na ufisadi wa raia, na ufisadi wa raia. Watu wakikaa sawa sawa, basi Allah tabaraka wa taala atawatengenezea mambo yao na watawala wao. Babu qitali ljani wa qatli lmurtad. An Abdillah bin Amr radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qutila duna malihi fahuwa shahid. Rawahu Abu Daud wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa sahaha. Kwenye vitabu vyenu iko vipi? Ha? An Abdullah bin Umar, alafu hadithi yenyewe man kutila duna mali. Tayib, hadithi ya Abdullah bin Umar iko kwa maana ya hadithi hii. Hiyo imepokewa katika Sunan Ibn Majah kutoka kwa Abdullah bin Umar.
Kadhalika kuna hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kama hii amepokea Imam Abu Daud. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayeuawa kwa kupigania mali yake basi huyo ni shahidi. Atakayeuawa kwa kupigania mali yake huyo ni shahidi. Hadithi inasema, mlango huu unazungumzia, huu ni mlango wa kuwapiga watu wenye kupetuka mipaka dhidi ya mali za watu na viwiliwili vyao na heshima zao. Ndio aljani at-ta'addi ala badanin au malin au ird, kuwapiga wale ambao wanapituka mipaka wakataka kushambulia mali za watu, kuchukua mali za watu, au wakataka kuwajeruhi watu na kuwaua, au wataka kuzivunja heshima za watu. Kwa hiyo kuna mlango maalumu imewekwa hukumu zao. Kisha akasema wa qatli almurtad, na kumuua mwenye kuritadi. Mwenye kurtadi, irtidad lughatan arruju', walmurtad huwa arraji'. Irtidadi katika lugha maana yake ni kurudi, na mwenye kuritadi ni yule aliyerudi akatoka kwenye Uislamu. Tartaddu ala adbarikum, kwa maana tarji'u ala adbarikum. Na istilahan ni mtu ambaye ametoka kwenye Uislamu au amekufuru baada ya Uislamu, ndio anaitwa murtad. Alladhi yakfuru ba'da islamihi taw'an, yule anayetoka, anayerudi, anayekufuru baada ya kusilimu kwake kwa hiari yake. Yule atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala au akakanusha uungu wa Allah tabaraka wa taala. Zimeni simu zenu alafu ndo mziweke hapo. Au atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala katika sifa zake, au akadai kwamba Allah tabaraka wa taala ana mke au watoto, au akakanusha baadhi ya vitabu vyake Allah tabaraka wa taala, au yule atakayemtukana Allah au mtume wake sallallahu alaihi wasallama, au atakayepinga yale aliyoharamisha kwa kuyahalalisha aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala, au akaharamisha alichokihalalisha Allah tabaraka wa taala na hali ya kuwa anajua kwa khiari yake, mtu huyu atakuwa amertadi anil islam, irtadda anid din. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mlango huu, Imamu Al-Hafidh bin Hajar ameweka mlango maalum kwa ajili ya watu wa sampuli hizi mbili, yule anayefanya jinaya kwa sababu ya kutaka kushambulia mali za watu na heshima zao au viwiliwili vyao, basi Muislamu ameruhusiwa apiganie heshima yake au apiganie mali yake au apiganie almalu walirdhu walbadan, ima mali yake au heshima yake au kiwiliwili chake. Kwa hiyo mtu atakapokuja kwa ajili ya kutaka kuchukua mali yako qaharan, kwa nguvu, kwa kupokonya kwa nguvu, kama una uwezo wa kupambana naye basi pambana naye, na atakayeuawa katika hali hiyo basi yeye ni shahidi. Man qutila duna malihi fahuwa shahidun. Na ahlul ilmi wanaeleza kwamba yudfa'u bil ashal fal ashal, mtu anayekuja kwa sura hiyo kwa ajili ya kutaka kuchukua mali yako au kuvunja heshima yako au kutaka kukudhuru katika mwili wako, basi atakingwa mtu huyo kwa kutegemea na ile sura atakayokuja nayo. Kama ikiwa ni kumkamata na kumuondoa, inawezekana kufanya hivyo, khalas ifanyike. La, amekuja na nguvu zaidi, kama anahitaji kupigwa kidogo, basi atapigwa. Kama atahitaji kadhalika mudafa wa kutumia silaha, kwa maana kwamba amekuja na silaha na yeye, au yeye ana nguvu zaidi na wewe ukabidi utumie silaha, basi pia iangaliwe silaha yenyewe, asipigwe mahali ila itakapoonekana kwamba pana maslahi kufanya hivyo. Yani ashal fal ashal. Fa in lam yandafi illa bilqatl, ikiwa haiwezekani mtu kuondolewa mtu huyo isipokuwa kwa kuuawa, kutila bila dhaman, atauawa na wala hapatakuwa na dhamana yoyote, wala ithma, wala hakuna madhambi, kwa sababu anafanya jinaya na taaddi katika mali za watu na heshima zao. Mtu kama huyo atauawa Na wala hakuna dhambi yoyote kwa yule atakayemuua. Kwa man qutila duna malihi fahuwa shahidun, yule atakayeuawa kwa kuitetea mali yake basi huyo ni shahidi, huyo ni shahidi. Na tumesoma katika milango iliyotangulia, katika mlango kitabu Janaiz na sehemu nyinginezo, hukumu za aliyeuawa shahidi, hukumu ya aliyeuawa akiwa ni shahidi. Je, na hukumu za huyu na mtu huyu naye hukumu hizi zitamgusa au la? Kwa maana kwamba mtu atakayeuawa katika vita kwa ajili ya kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala atakuwa ameuawa shahidi, na shahidi atazikwa kwenye nguo zake alizofia, wala yughassal wala yusalla alayhi, hatotiwa kwenye sanda, kwa maana kwamba atazikwa kwenye nguo alizokufia. Kadhalika hatooshwa, kadhalika hakuna kuswaliwa kwa mtu aliyekufa shahidi katika vita. Je, ashahidi huna, aliyekufa shahidi katika hali kama hii? Wanawachuoni wanasema mtu anayekufa shahidi katika hali kama hii si kama shahidi yule aliyekufa katika maaraka, laisa ka shahidi almaraka, si kama yule aliyekufa shahidi katika vita vya kupigania Uislamu. Dhak, shahidi huyo la yughassal, haoshwi, wala yusalla alayhi, wala hatuswaliwa, wayudfanu fi thiyabihi allati ustushhida wa hiya alayhi, na atazikwa kwenye nguo zake ambazo aliuawa na hali ya kuwa yuko nazo nguo hizo. Shahidi huyu innama huwa shahidun fil akhirah, ni shahidi huko akhira, walakin tajri alayhi alahkamu aldhahira min haythu at-taghsilu wat-takfinu was-salatu alayhi. Huyu itajiri hukumu zake zile za dhahiri kama kawaida, kuanzia kuoshwa na kutiwa kwenye sanda na kuswaliwa. Sheria ya Kiislamu vile vile imeweka kufanya mudafaa wa nafsi, mtu kuitetea nafsi yake na kuwalinda ahli zake na heshima yake na mali yake kwa kuangalia maslahi na hali itakavyokuwa. Mtu amekuja dhaifu, labda pengine anataka kukuibia kitu chako, ukamkamata, basi muondoe kwa njia iliyo dhaifu, kwa njia iliyo sahli ambayo unaona kwamba inaweza kumfanyia kumweka mbali na kumwepusha na kuirudisha heshima yako au mali yako au kuutetea mwili wako. Hivyo hivyo, ikizidi na unazidisha, akizidisha na wewe unazidisha. Hali ikiwa ngumu zaidi, hahitaji isipokuwa kuua, basi wewe pambana, ima yeye ima wewe. Na ukiona kwamba kuna maslahi katika kukimbia, pia kimbia. Kama mtu ataka kukushambulia, kinaona kwamba hapa itakuwa mambo makubwa bure, ngoja niondoke mimi. Kama na basikeli yako kapanda huyo mbio, basi khalas. Au ukatoka mbio ukakimbia ukaenda zako, ukaona ngoja niepushe shari, inakuwa ni kheri pia. Lakini mathalan uko na ahli yako na mtu atakuvunjia heshima yako, wamkimbia, sio? Halafu unakutana huko nyumbani. La, lazima ufanye difaa ya nafsi, ufanye difaa ya nafsi. Umeelewana jamani? Tayib, hazihitaji maelezo mengi hadithi hizi kwa sababu maneno mengi tushaye kuyasoma huko nyuma. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Imran bin Husayn radhiyallahu anhu. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قاتل يعلى بن أمية رجلا فعض أحدهما صاحبه فانتزع يده من فمه فنزع ثنيته، فاختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أيعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل؟ لا دية له. متفق عليه واللفظ لمسلم. Anasema Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala: وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال، imepokewa hadithi hii kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala qatala Ya'la ibn Umayya rajula, amesema Ya'la bin Umayya alipigana na mtu mmoja. Ya'la bin Umayya alipigana na mtu mmoja, alikuwa ni mwajiriwa wake, yani ilikuwa ni mtu akimfanyia kazi, akagombana naye akawa wanapigana. Fa'adha ahaduhuma sahiba, Ya'la huyo akaung'ata mkono musaiba yake, lakini hapa hakutajwa, sema fa'adha ahaduhuma sahiba, mmoja wao akamng'ata mwenzake, akaukamata mkono mwenzake akaanza kuung'ata, inaonekana alizidiwa kidogo. Fantazaa yadahu min fami, akauvuta mkono wake kutoka kwenye kinywa chake. Fanazaa thaniyatahu, akamng'oa jino lake. Ni bwana alipokuwa akitoa akivuta mkono wake kwa nguvu, jino moja likatoka. Fakhtasama ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kuhukumiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakapeleka shauri lao hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aya'adhu ahadukum akhahu kama ya'adhu alfahlu, hivi mmoja wenu anamng'ata mwenzake kama anavyong'ata fahali, yani dume la ngamia linavyong'ata. Mmoja wenu anamng'ata mwenzake kama vile dume la ngamia. Alfahlu huna aljamal, muradi wa fahli huna ni jamal, yani ngamia, naye ni fahlu min alibili, dume la ngamia linang'ata. Kilugha neno fahl huwa dhakar au aldhukuru min alhayawanat, ni wale wanyama madume katika wanyama naitwa fahl, lakini aliyekusudiwa hapa ni dume la ngamia linang'ata lile. Sasa Mtume swalla salam anasema hivi kweli yatokea mmoja wenu amng'ata mwenzake kama vile dume la ngamia linavyong'ata? Ayadhu ahadukum akhahu kama yaadhu alfahl, la diyata la, hakuna dia. Muda wa kuwa amemng'ata mwenzake jino lake likang'olewa, hakuna dia, hakuna fidia yoyote itakayotolewa, hakuna kulipwa. Narudia tena, qatala Ya'la ibn Umayya rajula, Ya'la ibn Umayya alipigana na mtu mmoja. Tumeeleza kwamba aligombana Ya'la ibn Umayya na mwajiriwa wake, mtu alikuwa amemwajiri. Katika kupigana kwao, Ya'la ibn Umayya akaung'ata mkono wa yule mwenzake. Yule aliyeng'atwa akavuta mkono wake kutoka kwenye kinywa cha aliyemng'ata. Alipounyofoa mkono ule na akanyofoa na jino lake. Wakapelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akabatilisha dia za wote wawili, aliyeng'ata na aliyong'atwa. Wewe uliyeng'atwa hauna dia, na wewe uliyeng'ata pia vile vile huna dia na hakuna dhamana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yasema fa'adha, hadithi inaelezea fa'adha ahaduhuma sahiba, mmoja wao akamng'ata mwenzake, fantazaa yadahu min fami fanazaa thaniyatahu, akauvuta mkono wake kutoka kwenye kinywa chake akamng'oa jino lake. Fakhtasama ila nabii sallallahu alaihi wasallama, wakapelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuhukumiana. Fakhtasama ila nabii sallallahu alaihi wasallama, wakahukumiana wakapelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya'adhu ahadukum akhahu kama yahadhu alfahlu la diyata la, hivi mmoja wenu anamng'ata mwenzake kama anavyong'ata fahali au kama dume la ngamia linavyong'ata. La diyata la, hakuna dia. Hadithi ni muttafaqun alayhi wallafdhu limuslim. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Tamko hili ni tamko la Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala jami'an. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن فحذفته بحصاه ففقأت أعينه لم يكن عليك جناح. لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن فحذفته بحصاه ففقأت عينه لم يكن عليك جناح. وفي لفظ لأحمد والنسائي وصححه ابن حبان فلا دية له ولا قصاص. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, amesema Abul Qasim yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law anna imra'an ittala'a alayka bighairi idhnin, Lau kwamba mtu alikuchungulia wewe pasi na idhni, kaja nyumbani kwako akuchungulia dirishani mathalan, au kwenye mlango kati ya uso akuchungulia kwako, bighairi idhni, pasi na ruhusa, fahadhaftahu biasa, ukamrushia jiwe, faqata ainahu, ukamtoboa jicho lake, lam yakun alayka junahun, si vibaya juu yako. Wa fi lafdhi li Ahmada wan-Nasai, na katika tamko la Ahmad na Imamu An-Nasai, wa sahahu Ibn Hibban, na amesahihisha Ibn Hibban, fala diyata lah wala qisas, hapana dia wala qisas. Yani mtu amekuja akachungulia kwako, ukiangalia hivi yule mtu achungulia pale, kwenda kachukua spoko ukamchokoa jicho, ha? Waambiwa kwamba wewe hakuna dia wala hakuna kisasi. Kwa nini achungulie kwa watu? Tumeelewana? La diyata la wala qisas, kwa sababu lazima idhni, watu lazima wafanye idhni na watoe salamu, sio wachungulia tu hivi. Kwa hiyo hili ama ametaja jicho, lakini mtu akakupiga rungu la kichwa akakupasua, au vyovyote itakavyokuwa, lakini ukajeruhiwa wewe kwa sababu ya kitendo ambacho umekifanya, basi hapana vibaya. Kwa hiyo hadithi inafahamisha tahrimu nadhari ila buyuti nnas, uharamu wa kutazama kwenye nyumba za watu, sawaun kana min makanin alin, ni mamoja kutokea sehemu ya juu, kalmanara, kama juu ya mnara, au albaiti almushrif, au nyumba iliyo juu, wanahawihima, au kana min khilali albabi, au kuchungulia kwenye mlango, au nawafidh aljudur, au kupitia madirisha ya nyumba kwenye ukuta. Famin ay tariqin fahuwa muharram, kwa njia yoyote ile kuchungulia katika nyumba za watu ni jambo la haram, liannahu ittila'un ala awrati nnasi wannisai khassatan wa kashfi ahwalihim wa hadha i'tida'un muharramun la yajuz, kwa sababu kufanya hivyo ni itilaa ala awrati nnas, ni watu unataka kuwachungulia watu na hasa hasa wanawake na kujua hali zao, na hili ni jambo la haramu lisilofaa kisheria. Kwa hiyo mtu akifanya jambo hilo anastahiki, au mwenye nyumba hiyo au mwenye kuchunguliwa ana haki ya kumfanya chochote yule anayechungulia, hata kumwagia maji ya moto, kama ni chai ya moto akamrushia. Kwa nini achungulie kwa watu? Kwa hiyo sheria inaondosha kisasi kwa mtu kama huyo kwamba hatolipizwa kisasi chochote. Wallahu ta'ala a'lam. طيب، وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن حفظ الحوائط بالنهار على أهلها، وأن حفظ الماشية بالليل على أهلها، وأن على أهل الماشية ما أصابت ماشيتهم بالليل. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذية وصححه ابن حبان، وفي إسناده اختلاف. Ipokewa hadithi hii kutoka kwa Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu amesema, qada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna hifdha alhawait bin-nahari ala ahliha, kwamba kuzihifadhi bustani au mashamba ya watu katika wakati wa mchana ni haki ya wale wenye mashamba hayo. Anna hifdha alhawait, hawait ni jamu ya hait, na wanaita albustan pia vile vile inaitwa hait. Kwa hiyo inaitwa albustan almuhat bisur, ni ile bustani ambayo imezungushiwa na wigo au uzio. Kwa hiyo watu wenye bustani zao au wenye mashamba yao ni haki yao kuyasimamia mashamba yao wakati wa mchana. Tutatoa maelezo hapo mbele insha Allah. Anna hifdha alhawait bin-nahar ala ahliha, kuyahifadhi mashamba ni kwa wale wenyewe kwa wakati wa mchana. Wa anna hifdha almashiyati billayli ala ahliha, na kuwahifadhi wanyama ni haki ya wenyewe katika wakati wa usiku. Yani wale haki ya wale wenye wanyama ni haki yao kuwahifadhi wanyama wao, wawazuie wanyama wao katika wakati wa usiku. Wa anna ala ahli almashia ma asabat mashiyatuhum billayl, na ni dhamana ya wale ambayo Ni dhamana juu ya watu wenye wanyama yale yatakowapata wanyama wao katika wakati wa usiku. Wa anna ala ahli almashia, na kwamba ni dhamana iko juu ya watu wenye wanyama ma asabat mashiyatuhum billayl, yale yatakayokuwa wameyapata wanyama wao katika wakati wa usiku. Nini maana ya hadithi hii? Nadhani tarjama yake imeeleweka. Hadithi hii yatuambia watu wenye mashamba ni wajibu wao kuyahifadhi mashamba yao wakati wa mchana, wayachunge na wanyama, kwa maana kwamba wafanye namna ya kulinda mashamba yao ili wanyama wasiingie kwenye mashamba. Na kama wanyama wataingia katika mashamba katika wakati wa mchana, wao wenyewe wamelala tu au hawapo, hawaangalii mashamba yao, basi wale wenye wanyama hawatodhamini katika mashamba haya. Tumeelewana? Watakikana wewe ulinde shamba lako. Ulikuwa uko wapi mpaka wanyama wakaingia kwenye shamba lako? Tumeelewana? Kwa hiyo kama utaweka mlinzi, kama utaweka uzio, utafanya chochote kile, lakini watakikana katika wakati wa mchana ulinde shamba lako. Ndio maana Mtume akasema anna hifdha alhawait bin-nahar ala ahliha, kuyahifadhi mashamba au bustani katika wakati wa mchana ni kwa wale wenye mashamba hayo. Wa anna hifdha almashia, na kuwahifadhi wanyama billaili, wakati wa usiku, ala ahliha, ni kwa wale wenye hao wanyama. Kwa maana sasa watakikana watu wanaofuga wanyama wao wawahifadhi wanyama wao katika wakati wa usiku, wawazuie. Kwa hiyo kama watatoka wataingia kwenye shamba la mtu au watafanya jinaya yoyote ile, uharibifu wowote katika mali ya mtu katika wakati wa usiku, basi mwenye wanyama atadhamini. Ndio maana akasema wa anna ala ahli almashiyati ma asabat mashiyatuhum billayl, na ni wajibu au ni dhamana kwa wenye wanyama kile ambacho wamekipata wanyama wao katika wakati wa usiku. Ikiwa mnyama sasa ataachiwa usiku akaingia kwenye shamba la watu, basi ni haki yake. Na maana katika wakati wa mchana linda shamba lako, mnyama akija basi ujue namna gani ya kumzuia, lakini dhamana haipo. Umeelewana? الحديث يدل على أن الواجب على أصحاب البساطين حفظها بالنهار. Hadithi inafahamisha kwamba wajibu kwa watu wenye mashamba na bustani kuyahifadhi mashamba yao wakati wa mchana, liannahum muntashiruna fiha wayamaluna fiha, kwa sababu wao wametawanyika katika hayo mashamba na wanafanya kazi kwenye hayo mashamba. Lakini watu watakana mtu yeye atakakaa nyumbani, alafu ng'ombe au mbuzi akija apite huko pembeni akwepe, kwa sababu yeye bwana mkubwa, akija pale akute salama. Wa amma almawashi fahadha awanu ra'iha, na ama wanyama huu ndio wakati wa kuchungwa kwake. Allati jarat adatuha an tur'a fihi, na imepita ada yake kuchungwa katika wakati huo. Amma fi llaili, ama wakati wa usiku, fa ashabu albasatini yanamun, watu wenye mashamba na bustani zao wanalala, wartahuna min anai nahar, na wanastarehe kutokana na tabu za mchana. Wa bustanuhum laysa alaiha haitun fahiya mushraa والليل ليس وقت راعي المواشي فعلى أصحاب المواشي حفظها بالليل لئلا تفسد على الناس مزارعهم وهم عنها غافلون. Na wakati wa usiku sio wakati wa kuchunga wanyama. Kwa hiyo watu wenye wanyama katika wakati huo watakana wawachunge na wawahifadhi wanyama wao ili wasije wakawaharibia watu mashamba yao, na hali ya kuwa watu wenyewe wamepumzika, wameghafilika. Haya ndio mambo ya au hii ndio sheria ya Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi ya Al-Bara bin Azib, yule mwenye wanyama wanyama wake wakiharibu mimea ya watu wakati wa usiku, basi yeye atadhamini hilo, atabidi alipe, atalipishwa na atalipa. Wallahu ta'ala a'lam. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه في رجل أسلم ثم تهود قال لا أجلس حتى يقتل قضاء الله ورسوله فأمر به فقتل، متفق عليه. وعن معاذ، يبكي Muadh رضي الله عنه في رجل أسلم، kuhusiana mtu mmoja aliyesilimu, thumma tahawwada, kisha akabadilika akawa Yahudi, akaingia katika dini ya Kiyahudi. Qal, akasema Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, la ajlisu hatta yuqtal, sikai mimi hapa mpaka huyo uwawe. Qadau llahi wa rasulih, kwa sababu hiyo ndiyo hukumu ya Allah na mtume wake. Faamara bihi faqutil, akaamrisha mtu huyo akauawa. Muttafaqun alayhi, kwa sababu irtadda an dini. Wa fi riwayati li Abi Daud wa kana qad istutiba qabla dhalik, na katika riwaya ya Abu Daudi imekuja ikasema na mtu huyu alikuwa ametakiwa tauba kabla ya hapo. Ustutiba, alitakiwa kutubia kabla ya hapo, yani alipewa muda wa kufanya tauba kabla ya kuuawa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من بدل دينه فاقتلوه، رواه البخاري. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayebadili dini yake kutoka kwenye Uislamu basi muueni. Rawahu al-Bukhari. Yani hukumu yake ni kuuawa baada istitaba, baada ya kutakiwa kutubia atauawa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعمى كانت له أم ولد تشتم النبي صلى الله عليه وسلم وتقع فيه فينهاها فلا تنتهي، فلما كان ذات ليلة أخذ المغول فجعل في بطنها واتكأ عليها فقتلها، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألا اشهدوا أن دمها هدر. رواه أبو داود ورواته ثقات. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna a'ma kanat lahu umm waladin. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba kipofu mmoja alikuwa na ummu walad, yani mjakazi, alikuwa na mjakazi wake. Ummul walad wingi wake inaitwa ummatul walad au ummahatul walad, ni mwanamke ambaye amezaa na yule sayyidi wake. Kwa hiyo alikuwa na ummu walad tashtumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ummu walad huyo hakuwa Muislamu, alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataqa'u fihi, yani alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimsema vibaya kwa sababu ya chuki zake alizonazo, akawa anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kadha, Muhammad kadha, fayanhaha, akawa anamkataza, fala tantahi, ikawa mwanamke yule hakomi, anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kanat dhata laila, ulipokuwa usiku mmoja, siku moja katika wakati wa usiku, akhadha almighwal, akachukua mtarimbo, mighwal ni kama chuma chenye ncha, kama vile vifua vya kufulia nazi, au kadhalika mti ambao una ncha kali, jamu yake inakuwa maghawil. Fa akhadha mighwal au akhadha almighwal, akachukua mighwal, fajalahu fi batniha, akauweka katika tumbo lake, wattakaa alaiha, kisha akauegamia, akaushindilia, faqatalaha, akamuua. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ishhadu anna damaha hadarun, shuhudieni kwamba damu yake haina fidia yoyote. Ishhadu anna damaha hadarun, shuhudieni kwamba damu yake haina kisasi wala fidia, kwa sababu alikuwa ni murtadda. Tasubu nabiya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa murtaddi na alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo amepewa muda, akikatazwa hataki, akubali, anaendelea tu. Kwa hiyo baada ya istitabati thalathati ayyam wa dhuyiqa alaiha, baada ya kufanywa istitaba, kutakiwa kutubia, kukatazwa, akifanya tadhiyiq, usifanye hivyo, akaendelea, hakusikia, kutila bisaif, atauawa kwa kupigwa upanga. Na kama atatokea Muislamu kama hivyo kumuua, basi fadamuha au fadamuhu hadrun, damu yake itakuwa imepita patupu, haina kisasi wala haina dia.
Wallahu taala a'lam. Insha Allah kwenye darasa itakayofuatia tutasoma kitabu lhudud na babu haddi zani, mlango wa hudud. Kitabu lhudud, mlango wa haddi ya mzinifu. Wallahu taala a'lam.